To my channel. And also press this bell icon.
Tunakwenda kufanya tathmini mara baada ya dabi kupelekwa katika uwanja wa nyumbani wa Simba kwa maana ya Meja Jenerali Isamuhyo. Ibi kwema?
E bwana, kwema kabisa.
Hali iko shwari?
Hali iko shwari, tuko vizuri.
Bwana, dabi imepelekwa Meja Jenerali Isamuhyo. Ni sawa?
Ni sawa, yaani kutokana na sababu ambazo hatuwezi kuzizuia, umeelewa, kwa sababu uwanja wa Benjamin Mkapa unafahamika ndio uwanja wa dabi, lakini uwanja wa Benjamin Mkapa sasa hivi unafanyiwa matengenezo, sasa hivi wanafumua pitch, umeelewa? Uwanja unafanyiwa marekebisho kutokana na kafu, lazima waone uwanja una hali gani kuelekea katika nini, katika maandalizi ya nini ya AFCON 2020 20 ngapi 27. Kwa hiyo huwezi ukazuia, lakini uwanja wa nyumbani wa Simba ni Meja Isamuhyo, huwezi ukatupeleka Zanzibar. Yanga alipeleka Zanzibar wakati uwanja ule uko nini, bado uko vizuri unatumika. Akatupeleka Zanzibar, na Zanzibar ukiangalia na Meja Isamuhyo hakuna tofauti sana, umeelewa? Ni watu 10,000, watu 8,000, ni hicho hicho tu. Kwa hiyo kikubwa watu wa Simba, umeelewa bwana, sisi tumelipokea kwa sababu tayari viongozi wetu hao washapeleka mechi Meja Isamuhyo, ule ndo uwanja wa Simba. Kwa hiyo pale ndo nyumbani, ile ndo home ground. Kwa hiyo anatakiwa aje pale, ila kiangalizo tunalitoa kwa viongozi wetu waweke viingilio vikubwa, umeelewa bwana, kama Azam walichofanya, waweke viingilio vikubwa ili, umeelewa bwana, kubalance nini, kubalance watu, kwa sababu kiingilio kinapokuwa kidogo watu washenzi washenzi wanakuja wanafanya nini, wanaingia. Lakini ukiweka kiingilio kikubwa, watu wenye busara zao, watu wa mpira kabisa wanaopenda mpira watakuja, wataingia Meja Isamuhyo. Sisi tushazoea.
Watu wanasema dabi inapoteza mvuto kuwekwa kwenye viwanja vya kawaida, ni kweli?
Hakuna kitu kama hicho, umeelewa? Hata wale Berkane, sawa, Berkane wanacheza katika kiwanja chao ni watu 10,000, sio 10,000, 12,000. Mechi na Wydad, Berkane anacheza kwenye kiwanja chake. Ukishasema hapa ndio home ground, basi pawe hapo hapo home nini, home ground. Yaani kikubwa saa kiingilio tu, viingilio viwe nini, visiwe viwe vikubwa, ili kuweza kucontrol ile majority ya watu ambao sio watu wa mpira, kwa sababu kiingilio kinapokuwa kidogo, yani unakuta watu wote wanafanya nini, watu wa mpira, wasio wa mpira, wote wanakuwepo, na ndio maana unakuta fujo fujo za ajabu ajabu za kurusha machupa, kufanya vurugu za ajabu ajabu zinafanya zinajitokeza. Lakini kiingilio kinapokuwa kikubwa, kama mechi ya Azam, si umeona watu walioingia ni watu wenye uwezo wao 15,000 watu wameingia, mechi imeisha salama, kila kitu kimeenda nini, kimeenda sawa, wala hakuna shida yoyote.
Uwanja unamfavor Simba.
Uwanja sisi lazima utufeve kwa sababu ule uwanja sisi tumeuzoea pale, sisi ndio home ground, na ule uwanja ni pitch yake haina tofauti na Benjamin Mkapa, si umeelewa? Kwa hiyo pitch kubwa, wachezaji wa Simba huwa mara nyingi wanapenda sana kutanua, kupata mapana ya uwanja special wacheza wide, yani ukimwangalia Libe Segwe, ukimwangalia na Haura, umeelewa bwana, wanapenda sana kuwatafuta mapana. Tuna advantage nao ule uwanja kwa sababu ni uwanja ambao tunafanya nini, tunautumia mara kwa mara tangu mwaka jana tunautumia na mwaka huu vile vile tunaendelea kufanya nini, kuutumia kama uwanja wa nyumbani.
Ni kisasi kwa Young Africans kupeleka mechi yao Amani, nyie mkaamua mlete Isamuhyo.
Uwanja si ulitakuwa Benjamin Mkapa, sisi hatukupeleka kule kwa sababu ya kuwakomoa Yanga, isipokuwa hakuna jinsi. Ukisema mechi uipeleke Zanzibar, nauli tu peke yake 70,000, si ndio? Nauli peke yake 70,000, kuna kulala, kuna kula, yani takriban uwe karibuni na laki na, si umeelewa? Ndio uende wapi? Uende Zanzibar. Kwa hiyo sisi hatukuamua hivyo, ndio maana tumeiona hii mechi lazima ichezwe katika uwanja wa nini, umeelewa? Uwanja wa Meja Isamuhyo hapa hapa Dar es Salaam. Lakini sio kwamba kisasi, sisi huwa hatulipizi visasi, ila viingilio sawa, lazima viwekwe vikubwa ili watu wa mpira ndio waende wakaiangalie nini mechi, kupunguza ghasia na fujo.
Wadau wanasema yale mambo ya kutuma makomando makomando kwa watu wa upande fulani yatakuwa hayapo kwa sababu ule uwanja ni wa jeshi. Unaona kabisa mambo ya ulozi hayatotokea kwa sababu ule uwanja ni mali ya JWTZ.
Hapo ndipo leo ndio tutakapoenda kuona nani ana timu bora. Mimi naamini huo ujinga mule ndani haupo. Yaani wanajeshi hawezi wakakuruhusu eneo lao siku mbili kabla wewe uingie mle ndani ukafanye ushenzi ushenzi wako. Mule hakuna. Yaani mule watu wataingia siku ya mechi, wataingia siku ya mazoezi, wataenda kufanya mazoezi siku ya mechi, utaenda kucheza nini mechi. Mule ujinga ujinga haupo. Na ndio maana unaona sisi mechi zetu tunashinda kihalali. Sawa, ujinga ujinga unakuwa ufanye nini?
Haupo. Kwa hiyo wale waliozoea ulozi ndio tutakuja kuona nani mlozi, nani anaujua mpira, nani ana timu bora. Itaenda kuonekana Meja Isamuhyo. Hakuna masuala ya makomando mle ndani. Wale jamaa wenyewe makomando tosha. Kwa hiyo mule timu zitakuwa katika mikono salama ya JWTZ. Kwa hiyo mechi itachezekwa kihalali na hata refari naye vile vile atakuwa katika ulinzi mkubwa, atachezesha mechi kwa haki.
Ni furaha kwako mechi kupelekwa kule, inaonekana alama tatu zitatoka kwa mtu kwa haraka.
Sisi ule uwanja hatujawahi kupoteza mechi. Tangu tuanze kuchezea ule uwanja hatujawahi kupoteza mechi. Yaani pale katoka mtu kapata sare Mtibwa. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga yeye ajipange kuanzia na sare, lakini mule lazima afe. Yaani pale ndo nyumbani, lazima afe. Ule sio uwanja wa Benjamin Mkapa, si meneja anapoa hela one week before watu wanaenda wanachimba chimba uwanja, mpaka Waziri Makonda aliongea kabisa kwamba kuna watu wanaharibu nyasi zile, wanaenda kumwaga mavitu yao ya ajabu ajabu mle ndani, wanapoteza rutuba za nini za majani. Lakini uwanja wa Meja Isamuhyo huwezi ukaleta hizo taratibu. Mule ni taratibu za kimpira tu. Kwa mule sheria na kanuni ndizo zitakazofanya kazi.
Alama tatu naziona JB.
Alama tatu ni lazima. Yaani naziona ni lazima. Manara ni mtu ambaye anaojioji vitu ambavyo visiokuwa na msingi. Umeelewa? Sisi tunaangalia sheria na kanuni zinaruhusu. Si umeelewa? Swala la mechi kuchezwa Benjamin Mkapa, ikiwa Simba uwanja wake ni wapi?
Meja Jenerali.
Yanga uwanja wake wapi? KMC. Zile ndio home ground. Isipokuwa kutokana na ukubwa wa mechi, idadi ya watu inakuwa kubwa, ndio maana mechi inapelekwa wapi? Benjamin Mkapa. Sasa uwanja unafanywa marekebisho, wewe unataka watu wakacheze wapi? Hebu nitafutie kiwanja gani? Walikuwa wanataka twende Kirumba.
Kwao.
Umeelewa? Sasa wewe mbona mechi yako kupeleka Kirumba? Wanakwambia Kirumba watu 20,000. Sisi hatutaki pesa. Sisi tunataka pointi hizo. Sisi hatuwezi tukawa na tajiri mkubwa kama Mo. Hapo wetu tuna njaa ya pesa. Hatuwezi kuwa na mwekeza nani mzabuni wa jezi kama Jairut. Hapo tuwe na shida ya pesa. Si umeelewa?
Simba hana shida ya pesa.
Sisi tunachotaka ni pointi ngapi? Pointi tatu. Swala la pesa hata wakitaka tuwape wao. Sisi tunaingia kwa gharama yote, hata uongozi wetu uamue mechi 40,000 kiingilio.
Watu wanaingia
Sisi tunaingia, wao ndio watakaopungua mle. Mimi najua watu wa Yanga waweza wakatoa 40,000 wakaingia uwanjani. Na Yanga wanawezeka kwa sababu wanajua mashabiki wao, kwa sababu Mbweni mashabiki wao sio watu wa kwenda mpirani. Kama 5 kwenda hapo Benjamin Mkapa na nauli jelo, mtu anashindwa. Utaenda Mbweni? Mbweni sasa hivi hapo ukisema ugugu hapo ubolt. Si umeelewa? Au utumie farasi. Sasa hivi hapo ukiitisha pikipiki hapa 16,000 mpaka Mbweni.
mpaka 20.
Ukisema uchukue bajaji mpaka 30,000 inafika. Ukisema utumie madaladala hapa utoke hapa uende sijui Moroko, Moroko upande mpaka Bunju, Bunju pale pikipiki elfu kama 6,000 7,000. Kwenda na kurudi uandae 15,000. Na mechi lazima uende mapema, ujala. Lazima ule na vyakula vya kule ni gharama.
Hii michezo inahitaji pesa.
Alafu kiingilio 30,000 40,000. Lazima uwe na 60,000 70,000 hivi kwenye mfuko wako. Kwa hiyo kule watu wa Yanga watakuwa ni wachache. Na na uhakika Simba tiketi zikitangazwa tu dakika 0 Simba washazimaliza. Si umeelewa? Ndio maana Yanga wanalalamika. Lakini Manara sio kwamba ana hoja za kimsingi. Yeye ana hoja za kiyanga Yanga. Uwezi mbona ukuoji sana swala la Yanga? Unahoji Simba kupeleka mechi Mbweni. Kule ndio uwanja wetu. Benjamin Mkapa umekataliwa. Unafanywa marekebisho. Simba akacheze mechi wapi? Utupeleke Mwanza ili wakaruka ukuta. Wanataka Mwanza wapi viwanja vyao vya Uswahilini hivi ili wakaruka ukuta wapite kwenye mageti yasiokuwa rasmi. Twendeni jeshini. Mule ndo kwenye haki.
Unaiona nani?
Simba mimi naiona sawa, Simba naiona inaweza ikafuzu. Lakini kwa Yanga, kwa Azam mechi ni ngumu sana, 50-50. Mimi wasiwasi wangu uko kwa Yanga. Simba kama anaamua, Simba anaenda. Yaani kipango fulu kikosi tunaitafuta finali, Simba anakwenda.
Ally Kamwe anasema anaiona, ameota fainali ni ya Yanga na Mlandege.
Yanga na nani?
Mlandege, kwa maana Mlandege atamtoa Simba.
Yanga ana timu ya kuifunga Azam. Mimi nakwambia Yanga ana timu ya kuifunga Azam. Yaani hilo ulitambue kabisa, hana timu ya kuifunga Azam. Wewe mwenyewe kwenye ligi umeona. Hana timu ya kuifunga Azam. Azam wako vizuri sana. Ibenge ni mwalimu wa mbinu. Tena Ibenge kwenye mtoano ni hatari mno. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi naiona Simba fainali ile pale, Yanga ndo tunayemsubiri. Na nina uhakika atakimbia tu.
Yanga atakimbia.
Na Na akisubutu kuingia tunampiga kule, tunampiga na Meja Isamuyo.
Yaani wiki moja anapigwa mara mbili.
Anapigwa mara mbili.
Inawezekana hiyo jibi?
Kwa nini isiwezekane? Kwani si tuliwapiga Zanzibar? Yanga ashawahi kuifunga Simba Zanzibar? Hajawahi. Hawezi kushinda kule. Na ndio maana nina uhakika kesho Yanga anakimbia. Wao watakuja kuniletea hizi maiki. Yanga kesho anafunga. Tena kwa idadi kubwa magoli. Kashapigwa 4 kule. Kama unakumbuka kwenye Kombe la Mapinduzi. Na hata hii anapigwa, anafungwa kwa idadi kubwa magoli. Si umeelewa? Kwa mimi naiona Yanga inakimbia kesho. Yaani kivyovyote Yanga kesho anafunga. Kwa fainali ni Simba na Azam.
Shukrani sana.
Asante sana.